Mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai weekend yako imekuwa njema kama yangu ilivyo. Karibu kwenye KTN Leo Wikendi. Mimi ni Isha Chizuka. Kama ilivyo desturi yetu kila wikendi, mbali na taarifa kuu, tumekuandalia burudani na makala maalum. Studioni kwa muda usiokuwa mrefu nitakuwa naye mwanamuziki maarufu Kidum, na vile vile kwa muda wa sekunde kadhaa tutaweza kuzungumzia masuala ya saratani. Lakini kwa sasa tupate vidokezo ambazo ni taarifa ambazo wanahabari wenzangu kwa sasa nakuandalia. Ifikapo mwendo wa saa 1 kamili utaweza kuzipokea kwa ukamilifu. Usiende Hague, Jumuiya ya Afrika yamwambia Rais Uhuru Kenyatta katika azimio litakaloibua mawimbi. Ilikuwa kioja kwa wenyeji wa Mathare North pale maiti ilipokataa kusafirishwa kuelekea Homa Bay.
Unawajua kiasi gani? Juu ni mpaka ujue mtu, ujue anafanya nini.
Sioni kama unaweza jua majirani wako wote, hata watano, si rahisi kuwajua.
Je, unawajua majirani zako? Mradi wa nyumba 10 ndio jawabu la vita dhidi ya uhalifu. Sauti isiongeni kwa wengi, mfalme wa Afropop, nani mwingine? Kidum Kibido ndani ya KTN Leo Wikendi. Na mnakuahidi taarifa bomba ifikapo mwendo wa saa 1 kamili. Lakini kwanza katika makala yetu maalum ya kila siku ya Jumamosi, saratani ya matiti imeonekana tu kwa muda mrefu kuathiri wanawake. Lakini kulingana na takwimu za sasa, wanaume pia wameathirika na hata kuaga dunia kufuatia saratani hiyo, hasa baada ya wengi kufika kwa matibabu kuchelewa kwa ile dhana kuwa ni ugonjwa wa wanawake. Katika taarifa ifuatayo, Simion Wario aliyeweza kupona saratani hiyo anawahimiza wanaume kujitokeza kupimwa na kuanza matibabu mapema.
Sio kawaida kwa wanaume kupatikana na saratani ya matiti kwa jinsi matiti ya waume yalivyo na nyama kidogo. Takwimu zaonyesha ni mwanamume mmoja kati ya wanaume milioni wanaopatikana na saratani ya matiti. Ni kulingana na takwimu hizo ambapo wengi wa wanaume hawajadhania kuwa wanaweza kupatikana na ugonjwa huo, hivyo basi kutofahamu hata jinsi ya kujua hali kama hiyo na kupuuza matibabu. Samuel Wario ni mmoja wa wanaume waliojipata katika takwimu hizo. Sio kawaida kwa wanaume kupatikana na saratani ya matiti kwa jinsi matiti ya waume yalivyo na nyama kidogo. Takwimu zaonyesha ni mwanamume mmoja kati ya wanaume milioni wanaopatikana na saratani ya matiti. Ni kulingana na takwimu hizo ambapo wengi wa wanaume hawajadhania kuwa wanaweza kupatikana na ugonjwa huo, hivyo basi kutofahamu hata jinsi ya kujua hali kama hiyo na kupuuza matibabu. Samuel Wario ni mmoja wa wanaume waliojipata katika takwimu hizo za saratani. Tulimpata katika biashara zake kwenye soko la Gikomba. Hapa ni mchangamfu, bila shaka amepona kwa jinsi anavyoendeleza shughuli zake.
Pita. Wakati nilipokuwa nikijikuna kwa matiti, nasikia kitu ndani, lakini sikuchukua kama ni kitu yoyote ambayo inaweza kufanyika.
Ni miaka 5 iliyopita alipopata uvimbe kwenye titi moja, lakini ilimchukua muda kabla ya kubaini kuwa ulikuwa uvimbe hatari.
Nilitumia muda kutolewa kila kitu, kutest, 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 kutest mpaka wakasema niko na cancer ya matiti.
Ilimchukua Wario ambaye ana umri wa miaka 62 kati ya mwaka mmoja na miwili kabla ya kuanza matibabu.
Nilienda Kijabe Mission Hospital na nikawa admitted na nikatolewa. But baadaye sasa ndipo nilikuwa recommended niende kwa chemotherapy,
Lakini angechelewa kupata matibabu kama wengi, pengine hali ingekuwa mbaya kwake. Wario anawahimiza wanaume kujitokeza wanapopatwa na jambo kama hili, na hata kwa wanaume wote kuchukua muda na kujipima mara kwa mara kubaini iwapo matiti yao yako sawa.
vile wanaweza kujiangalia mwenyewe. Wakati mwingi mtu awe akiangalia katika glands zake gai, kama ziko na kitu ambayo unasikia inakuwa ngumu kwa matiti, kwa huko kwa shingo, na mara moja unaweza kuhudhuriwa kuenda kwa daktari na kuangalia.
Ni zoezi ambalo limekuwa likifanywa na wanawake tu wakijipima, na ni wakati kwa wanaume kutokuwa na haya kuhusu swala hili, kwani wengi wamefariki kutokana na kutotaka kujulikana hali hii.
Niko na rafiki zangu karibu wanaume Naweza kusema labda 4 5 ambao najua hata wamefanywa operations, lakini hawafuatilii na hawataki ijulikane.
Dalili za saratani ya matiti kwa wanaume ni sawa tu na zile kwa wanawake, japo wanaume wengi hufika hospitalini dalili zinapozidi, kinyume na wanawake wanaofika mapema. Na matibabu yanawezekana japo ni bei ghali. Ni vyema kutambua mapema ili kunusuru maisha. Agnes Penda, KTN Leo Jumamosi.
Naam, shukran sana mwenzangu Agnes Penda kwa taarifa hiyo. Bila shaka imeweza kuwafungua wengi macho, hasa wanaume ambao wanadhani saratani ya matiti ni tatizo la wanawake pekee. Studioni basi niko naye Fred Makumi, karibu katika studio zetu. David samahani Makumi, na vile vile Naomi Mari.
Yeah.
Naam, wewe ni mhanga wa saratani, ulipitia na ukapona na sasa uko hapa.
Yeah. Nisaidie. Na nikapona. Yeah.
Na moja kwa moja nikuuliza kwako David kwanza, kwa nini wanaume wengi wanaona haya kujitokeza na kusema mimi naathiriwa na saratani ya titi ama nashuku na saratani ya titi, nataka usaidizi? Kwa nini wana uzito wa kujitokeza kushinda wanawake?
Kwa kweli katika jamii yetu, hasa sisi wa Afrika wanaume, mambo yanayohusu shida za uzazi, tuseme sehemu za matiti ama sehemu zingine, sehemu za siri, wanaume wana haya sana, hawataki kujulikana kwamba una shida ya matiti.
Naam. Naam. Siri, naam. Naam. Naam.
Saratani ya matiti kwa wanaume ni moja tu ya shida nyingi ambazo zaweza pata matiti kwa wanaume.
Naam.
Matiti ya wanaume yaweza nenepa sababu ya shida za hormones ama magonjwa mengine, lakini wanaume bora labda haiumi, wanaendelea kuficha haya mambo, na unaweza shtukia wanaficha hata wapenzi wao ama wake zao ama walio karibu sana nao kuambia nina shida kwa matiti, manake wanaona kwamba labda matiti ina uvimbe ama imenenepa, labda ninabadilika kuwa mwanamke, sasa itakuwaje?
Naam. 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 Ah, kwa hivyo wanaona haya.
Wenzangu wanasikia haya, wanaona haya, itakuwaje wanaume wengine wakiniona mimi na matiti kama mwanamke?
Naam. Aha.
Lakini la kuwahimiza ni kwamba wakija kwa hospitali watapata usaidizi.
Mhm.
Wanaume walio na saratani ya matiti ni wengi sana, lakini hawajitokezi
Naam. Lakini hawajitokezi. Mhm. Kwa hivyo inaonekana kuna umuhimu wa kufanya uhamasisho zaidi hasa kwa wanaume.
kabisa.
Mhm.
Na si shida tu za matiti, shida zote ambazo zinahusu uzazi kwa wanaume, tuna jukumu kila mmoja wetu pahali tunapofanya kazini, pahali tuna interact na wanaume, kuwaeleza ni kwamba wajaribu kupata usaidizi wanapokuwa na shida, kama matiti imefura, kama tuseme matiti inatoa maji ama damu, mwanaume anatakiwa kuenda kwa hospitali hata kama hana uchungu wowote, maana hizo ni dalili za kwanza.
Naam. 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 Maji kidogo. Naam. Naam. Atizamwe tu. Naam. Naam, kwako Naomi nikirudi, tunaadhimisha mwezi wa saratani mwezi huu, na wanawake wengi baadhi ambao wanaathiriwa na saratani ya titi, wengine wamepoteza matiti yao na hawajui, wana wasiwasi, wanaona kana kwamba wanabaguliwa. Wewe uliathiriwa na saratani ya matiti, je, vipi uliweza kupitia kipindi hicho kigumu hadi kufikia sasa?
Okay, vile nilianza hiyo kitu nilisikia kwa side ya matiti, ndio sasa nikaenda hospitali, nikasikia uvimbe, alafu unasikia nika umechoka side moja, kila time ukiamuka umechoka.
Mm. Naam. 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 Naam.
Ndio sasa nikaenda hospitali, nikasikia Aga Khan iko na free hii check up.
Naam. Naam.
Nikaenda huko, ndio nikaonekana niko na hiyo kitu imefura na nikafanywa ultrasound.
Naam. Naam. Naam.
Ndio sasa ikaonekana mpaka nifanywe another test inaitwa ultrasound, na ndio hapo tukapatana na Makumi na ndio akanisaidia kabisa.
Naam. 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 Kuna swala la kupata usaidizi. Unajua kupata tiba ni moja, na kuna ule usaidizi kutoka kwa familia na wale walio karibu na wewe.
Yeah.
Je, pengine Makumi na Naomi unaweza kutuelezea vipi familia inaweza kuwasaidia wale waathiriwa wa saratani, aidha ni wanawake ama ni wanaume, ili wasijione kwamba ndio mwisho wa maisha kwa sababu wameathiriwa na saratani?
Familia ina jukumu kubwa tena ina kazi kubwa kwa kuwasaidia walioathiriwa na saratani kwa jamii.
Naam.
Tuseme kwa Naomi ana familia yake, ana mume na watoto.
Naam.
Ni vizuri kuwajulisha ndio waweze kukusaidia kimawazo na kukusaidia emotion, kupatia ile support.
Naam. Naam. Naam.
Manake hata kama una usaidizi wa kifedha, lakini ukiathiriwa na saratani, sana sana watu wengi hufikiri ni mimi peke yangu duniani.
Naam.
Lazima awe na ile support ya family kimawazo, kumpatia moyo na kumwonyesha kwamba kupata saratani si mwisho wa maisha.
Naam. Naam. Wa maisha unaweza ukaishi.
Sana sana hata wanaume ni vizuri Wakae na familia zao, kama ule mwanaume ana mke ama ana watoto ama ndugu zake, waambie mimi nimepata hii shida, nahitaji msimame na mimi.
Naam. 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 Mhm. Naam.
Kama ni watu wa maombi, wasimame naye kwa maombi, waweze kumpatia ile support ama motisha ya kumfanya aweze kuhudhuria hospitali, kwenda kwa clinic kufanya uchunguzi mbalimbali.
Naam. Naam. Uzi. Naam, kwako Naomi ilikuwaje? Je, familia kwako ilikusaidia vilivyo?
Ya, ilinisaidia vilivyo sababu first wakati nilipata hiyo kitu imefura, mtu wa kwanza kuonyesha ni bwanangu.
Naam. Naam. Naam.
Na ndio sasa akakaa first ni kama amestuka, sababu yeye alistukia ni nini hiyo, lakini mi kwangu sikuwa na hiyo in mind ati kuna kitu kama hiyo inaweza nishika.
Aha. Naam. Shika. Naam.
Haya, alafu sasa ndio tukachukua hiyo step, ndio tukaenda mpaka hospitali, na ndio hiyo nikaanza kumwambia vile nimeambiwa niende hii test hiyo FNA, na ndio ikapatikana ni cancer.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam, kuna baadhi ya wanaume ambao pengine wake zao wakipatikana na saratani ya titi huwaacha, wanachukuliwa kama laana katika jamii.
Yeah. Ndio hiyo.
Naam. Je, vipi unaweza kuwapa ushauri pale nje?
Mi ile kitu naweza sema kwa wanaume wenye wanaacha wake wao, tafadhali kaa na huyo mtu sababu ulimpenda vile alivyo, na anything ikikuja uko na yeye na kumpatia support, na ndio sasa aweze kupona na maisha iendelee kama kawaida.
Naam. Mhm. Naam.
Cause ukipona maisha inaendelea na kazi zako unaendeleza kama kawaida.
Naam. Aha.
Yeah.
Awali nilipozungumza na wewe David, mko na mradi wa kutafuta kuwanunulia wanawake ile matiti ya kubandika, matiti bandia kwa wale ambao wamepoteza matiti yao kabisa.
Naam.
Je, mradi huo kwa sasa umefika wapi na Wakenya wanastahili kufanya nini ili angalau kila mwanamke pale nje, maana titi ni muhimu. Unajua unapovaa nguo na titi lako moja halipo, hujiamini.
Sana.
Kwa kimombo tunasema confidence. Mwanamke kujiamini, anataka kidogo ajione
Ndio, ST.
Yeah.
yuko kamili. Je, mradi huo kwa sasa umefika nao wapi?
Ndio, bado tunaendeleza ule mradi, manake wanawake wengi ambao wametolewa matiti, kuna wale wanatolewa titi moja na wengine wanatolewa matiti yote mbili, na wakishatolewa ile matiti wanajihisi kama labda mimi si mwanamke tena, ama kuna nguo fulani siwezi vaa.
Naam. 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 Naam.
Na hiyo huo mradi ambao ni wa kurejeshea ile confidence kwa wamama tunaendeleza.
Confidence, naam.
Wakenya wanajitokeza kusaidia kununua zile matiti bandia ndio wanawake waweze kupata.
Naam.
Na huu mwezi wa Oktoba ambao ni mwezi wa kuhamasishwa wa saratani ya matiti, siku ya mwisho ambao ni tarehe 31 Oktoba tutakuwa na hiyo sherehe.
Mhm. Ya saratani. Naam. Naam. Naam.
Kuna wanawake wamejitolea na wanaume pia ambao wataenda kunyolewa nywele alafu waifanyie auctioning ndio waweze kununulia wengine, baadhi ya wengine zile matiti bandia.
Naam. Ah. Ehe. Ehe. Baadhi ya wengine matiti ya kubandika. Naam, kwako nikirudi kwako Naomi, natumai swala hili litakuwa gumu. Wewe kwako ulipoteza titi moja ama titi moja, kwa hivyo kwa sasa umeweka lile la kubandika.
Nilipoteza titi moja ya matiti badia.
Kuna wanawake pale nje hawajaelewa haswa jinsi ya kukabiliana na swala hilo. Unajua self esteem yako kidogo ilishuka. Je, wewe vipi uliweza kutoka katika ile sehemu hiyo ya kujiona hauko kamili hadi kufika sasa?
Okay.
Unajua si rahisi.
Ya, sio rahisi, inakuanga mambo, yani hata unajiona wewe sio mtu wa kawaida tena.
Si rahisi. Naam. Naam. Mhm.
Alafu tena huwa watu wengine wanakuangalia wanaona huyu saa amebakiza siku anakufa.
Anakufa.
Lakini wacha nikuambie, ukijua hii ugonjwa uko nayo, utangulie uende hospitali.
Naam.
Okay, yenyewe utasikia ungumu hata kuambia watu, lakini watu wenu lazima wajue.
Naam. Mhm.
Sasa uko suppose ujikase na kuomba Mungu zaidi na kumwambia kusema hii si kitu kwangu, lazima ni survive mpaka ile siku umeniambia ndio nitatoka kwa hii dunia.
Naam. Naam. Mhm. Je, hapa nchini Kenya titi hilo la kubandika inapatikana wapi na kwa bei gani?
Okay, hii titi la kubandika linapatikana, ile mi najua ni Aga Khan Hospital.
Naam.
Yeah, huko ndio najua inapatikana.
Gharama yake ni pesa ngapi? Je, mwanamke wa kawaida aliye mashinani anaweza kupata?
Okay, inaenda ikichange, ikibadilika bei.
Mhm.
Lakini sasa hapo Makomi ndio ataelezea, cause hiyo time mimi nilinunua ni kwa muda.
Naam.
Now it's fourth year for me.
Mhm. Fourth, miaka 4.
Yeah.
Wow. Aha. Makumi, tueleze gharama.
So naweza sema mahali imefikia.
Je, kuna wanawake wengi wanashangaa sawa, wametuambia tutafute tubandike angalau tuone tuko, lakini tunapata wapi na gharama yake ni pesa ngapi, nitapata wapi?
Ya, angalau tujisikie.
Unajua kuna wanawake lazimika kuweka matambara katika matiti yao angalau ambayo si wajihisi.
Ya, ni kweli. Ya, wajihisi.
Hebu wapatie ushauri, tunayapata wapi haya angalau na sisi tubandike tujione kidogo tuko kamili.
Ya, ni kweli. Kwa kweli haya matiti bandia yako katika nchi yetu.
Kuna vikundi pia vya wamama ambao wametolewa matiti, wale survivors tunasema, ambao wanatengeneza matiti bandia ambayo ni ya bei nafuu kidogo, manake yale yapo ambayo yametoka ng'ambo, yametoka South Africa ama Ulaya, yanauzwa kwa bei ambayo mwanamke wa kawaida hataweza kupata.
Naam. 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 Naam.
Maanake ukumbuke ule mwanamke ametumia pesa nyingi mno kwa matibabu, kwa chemotherapy, kwa upasuaji na kwa radiotherapy.
Kununua. Naam.
Sa by the time afike wakati wa kununua matiti hana pesa zozote, inaweza mgharimu kutoka 6,000 mpaka shilingi 20,000.
Ana pesa hizo. Na hapo ndio lazima serikali ihakikishe kwamba bei ya matiti hayo inashuka, kwa sababu wanawake wangapi wanaweza kupata 6,000 kwa siku?
Na tena yale matiti bandia yakija huku yanapigwa ile taxes.
Taxes.
Na hii mambo ya taxes kwa vitu ama za kuhusu saratani, kama ni madawa ama ni, inaumiza zaidi.
Saratani inaumiza zaidi. Naam.
So tungeomba tu zile matiti bandia hata kama za KEMSA, Kenya Medical Supplies Agency, waweza kuzileta ndio wanawake waweze kuzipata.
Naam.
Manake wale tunajitolea ni watu binafsi ama vikundi vya uhamasisho kama Kenya Cancer Association na vikundi vingine ambazo zinasaidia kutafuta pesa kwa wananchi ndio tuwanunulie wamama zile matiti bandia.
Si. Naam. Naam. Naam.
Sa hiyo ni jambo ambalo serikali inatakiwa iangalie kwa kina sana.
Kwa kina. Naam.
Yeah.
Kuna swala ya gharama. Mara nyingi wale wanaoathiriwa na saratani gharama iko juu sana kwa matibabu ya dawa, kwenda kupimwa. Je, ni hatua ipi inastahili kuchukuliwa kuhakikisha kwamba gharama hiyo inashuka?
Kwa kweli gharama ni kali sana kwa matibabu ya saratani ya matiti. Hata na saratani ya matiti kwa wanaume ama kwa wanawake matibabu ni sawa.
Wanawake ni sawa.
Zile dawa wanatumia na mpango wa matibabu, chemotherapy, radiotherapy, upasuaji, approach ama njia ya kuhudumia mwanaume ama mwanamke ni sambamba, na matibabu yanaweza gharimu kutoka shilingi 40,000 mpaka hata 250,000 kwa
Naam. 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 Ni ikitegemea na kiwango cha vile saratani imeweza kusambaa.
naam.
Aha.
Na ni kweli ile mikakati ambayo inatakiwa kuwekwa ni kuona kama labda ili shirika la kuleta madawa la serikali Kenya Medical Supplies Agency na mashirika mengine yaweza kuleta hizi madawa kwa bulk, kwa ujumla, ndio yaweze kuwa na bei nafuu kidogo.
Naam. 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 Naam.
Na pia wote washikadau katika mambo za saratani waje pamoja tuweze kuzungumza na wenye viwanda vya madawa, the pharmaceutical industry, ndio tuangalie shida iko wapi, mbona hii gharama yaendelea kupanda kila wakati.
Naam. Iko wapi? Inapanda kila uchao. Na kuna suala la kutengeneza hospitali kuwa na vifaa vinavyohitajika. Je, hospitali za humu nchini vina vifaa vya kutosha kuhakikisha kwamba kina mama hata wale ambao wako mashinani wanaweza kupata tiba ama kuhudumiwa pale wanaposhuku kwamba wameathiriwa na saratani?
Kweli kuna uhaba wa vifaa vya kutosha, lakini ni muhimu kusema kwamba vifaa vya kutibu saratani na madawa ya kutibu saratani na wataalamu wapo, lakini wote wako hapa jijini Nairobi.
Naam. Naam. Jijini Nairobi.
Zile vifaa vya kutibu saratani vimo ambazo ziko sawasawa na zile zinapatikana hata Ulaya ama India.
Naam.
Kwa kweli mtu mgonjwa wa saratani ya matiti, mwanaume ama mwanamke, anaweza pata matibabu hapa nchini.
Naam. Chini. Naam.
Ni shida ni kwamba yote zile matibabu mzuri zote ziko hapa Nairobi, kuna ziko ghali mno.
Ziko ghali mno. Naam.
Kule Eldoret kuna center ya kutibu saratani Moi Teaching ambayo inafanya kazi mzuri sana, ni moja tu pale.
Ambao ni moja. Naam.
Ukienda Mombasa labda kuna mhudumu anatoka hospitali hapa Nairobi, mmoja anatoka Kenyatta, mwingine anatoka Aga Khan, wanaenda kuhudumia wagonjwa Mombasa.
Mombasa.
Kisumu hamna. Ukiuliza mtu wa labda ako Webuye, mwingine ama ako Garissa ama Wajir ama ako Wundanyi, anashughulikiwa na nani?
Naam. Yuko Taita, mwingine Garissa, Wajir, Wundanyi. Aha.
Kwa hivyo kuna wakati tunaongea juu ya ugatuzi ama devolution, hata matibabu ya saratani na shughuli za saratani zinatakiwa kufanyiwa ugatuzi.
Tupeleke matibabu haswa katika maeneo. Naam.
Ndio kama ni washikadau wa kibinafsi, private players, watoke Nairobi wapatiwe incentives.
Watoke Nairobi washuke mpaka mashinani. Naam.
Mashirika ya kibinafsi ambao wako Nairobi wapatiwe na zile counties za serikali za counties wapatie incentive ya kwenda kuanzisha miradi ya kushughulikia saratani kule mashinani.
Naam. Naam. Naam.
Tena serikali za counties Ziweke mambo ya saratani katika bajeti yao, zipatie saratani kipaumbele, ndio katika kila kaunti tusikie huyu gavana akiongea mambo ya afya anaweka mambo ya saratani juu.
Naam. Naam. Bajeti yao wanaipe kipaumbele. Naam. Naam. Saratani. Naam. Kumalizia Naomi, kuna mama pale nyumbani pengine hajui jinsi ya kujitizama kama ameshikwa, anashuku kama ana ishara za kushikwa na saratani. Pengine ungeweza tu kutuelezea anagusa wapi na wapi. Kwa maana wanawake wanaume nasikia mtindo ni ule ule wa kuangalia. Kwa ufupi tu tuelezee, ukiamka asubuhi utakana ufanye nini?
Okay. Unatakiwa ulale flat kwa kitanda, then uwekelee mkono yako kwa kichwa, ndio sasa usugue matiti yako saidi zote na vidole hizi tatu zikuwe zinagusa kila pahali.
Naam. Naam.
Kama uko na uvimbe utaisikia.
Naam.
Yeah.
Je, kuna masuala ya vyakula? Kuna vyakula fulani ambavyo tukila pengine vitatukinga na saratani? Vyakula maalum pengine mbali na vile tunavyokula sisi kila siku.
Okay, yenye mi naweza sema ni kwa wamama,
Naam.
pombe waachilie kabisa, hiyo inaweza leta saratani kwa mwanamke.
Na sigara. Naam.
Lakini hizi chakula zingine kula kawaida.
Kula kawaida.
Yeah, hiyo haina shida.
Naam. Naomi na David, nashukuru sana kwa mjadala huu. Natumai Wakenya pale nyumbani wameweza kusikia, na vile wahusika hasa katika serikali wamesikia kilio cha gharama ya dawa za saratani ni ghali mno, Wakenya wengi hawezi kuzifikia, wengi wanapoteza maisha yao kwa masuala ambayo tunaweza kuyazuia.
Yeah.
Tafadhalini, wakati umefika kuondoa matibabu haya Nairobi na kuhakikisha kwamba yanafika katika maeneo ya mashinani ili kila Mkenya aweze kupata tiba hiyo, kwani tuko mwaka 2013, haistahili kwa kina mama na wanaume taifa kama la Kenya kufariki kutokana na saratani ya titi kwa sababu ati huduma hizo haziwafikii. Mtazamaji, basi hadi kufika hapo nakamilisha sehemu yetu ya kwanza ya KTN Leo Weekend, ambayo ni mdahalo kuhusu saratani ya titi. Kwa muda usiokuwa mrefu narudi na taarifa kamilifu ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari hii leo, na vile vile katika hapa kwa chini nitakuwa naye Kidumu. Yuko na bonge bonge la surprise atatupa. Usende mbali.